Ari Kibishi Maridadi, pozi tena pozi kibisha. Karibu sana kwenye pindi lako zuri kabisa la N&M, yani ndoa na mahusiano. Hapa tutaweza kuangalia moja kwa moja mazingira yale ya mahusiano, lakini pia tuweze kufahamu kuhusiana na mahusiano. Ni vitu gani ambavyo basi Arkibishi Maridadi huwa vinatakiwa zaidi kwenye mahusiano kuhakikisha kwamba mahusiano hayo yanakuwa ni mazuri ama yanakuwa ni mahusiano ambayo hayaboi, lakini pia yanakuwa ni mahusiano ambayo kila mtu anakuwa huru, lakini pia yanakuwa ni mahusiano ambayo basi mtaenjoy. Pindi ambapo basi we mwanaume unapoingia mahusiano na mwanamke, tambua ya kwamba mwanamke ni kiumbe dhaifu, lakini pia kwa wewe mwanamke unapoingia mahusiano na mwanaume, tambua basi ya kwamba mwanaume anapenda zaidi kuweza kuheshimiwa, lakini pia kuweza kutengenezewa mazingira mazuri ya kuweza kuhakikisha anazidi kupambana ama kujituma ama wakati mwingine kutimiza majukumu yake ya kila siku. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho inatakiwa kwanza muweze kuzingatia wote na mtambue pindi ambapo mnaingia katika mahusiano. Sasa yako mambo ambayo basi yanaweza yakawafanya mahusiano yenu yakawa mazuri na matamu, basi Arkibishi Maridadi kila mtu akaweza kuenjoy kuwa na bibi yake ama kuwa na bwana yake, na ni kwa sababu atatambua basi vitu kama vifuatavyo. Pindi ambapo unaingia kwenye mahusiano, tambua ya kwamba basi upo na mwanadamu naye anaweza akabadilika muda wowote, na ni kwa sababu ana mapungufu. Usiweke garantia ya kwamba huyu mtu nitadumu naye kwa kipindi chote ama nitakuwa naye miaka yote. Hichi ni kitu na ambacho Arkibishi Maridadi basi kinaweza kukufanya ukaweza kujutia mahusiano, kwa sababu asilimia kubwa wengi wanaingia basi wakiwa wanaamini ya kwamba hapa ni pakufa na kuzikana, lakini mambo yanakwenda mrama ama vitu vinakwenda ndivyo sivyo. Sasa Arkibishi Maridadi tunasema ya kwamba uhakika wa ndoa ama uhakika wa kwamba haya mahusiano yanaweza yakawa na mimi daima milele ni pindi ambapo tayari ndoa pengine inakuwa imevuka miaka hata 10, ama licha ya miaka 10 basi tayari mmekwisha pata watoto wa kwanza, wa pili na watatu na wanne na watano, ama kuachana na hayo basi tayari mmeshakaa kwa kipindi kirefu zaidi katika ndoa yenu, lakini pia hakuna kugombana ama hakuna magomvi. Hii ndiyo dalili kubwa ambayo inaweza ikaashiria kwamba ndoa hiyo inaweza ikadumu ama mahusiano hayo yanaweza yakawa ni ya kufa na kuzikana. Lakini kama kunakuwa na migogoro, basi tambua ya kwamba mahusiano hayo muda wowote yanaweza yakayayuka ama muda wowote yanaweza yakasambaratika. Kwa hiyo inatakiwa uweze kutambua Arkibishi Maridadi, basi uko na mwanadamu mwenye mapungufu, basi inatakiwa usiweze kuweka garantii, na pindi ambapo utaweka garantii basi hii itaweza ikakukosti. Hapa ndipo unakuta watu wengi wanafanya vitu ambavyo vinakuwa ni hatari zaidi, pengine kuwazuru wapenzi wao ama pengine kuweza kuleta hatari hata kwenye maisha yao binafsi. Sasa lakini pia inatakiwa muweze kuweka utani mkubwa zaidi na sio usiriazi sana. Unajua mahusiano yanapokuwa na usiriazi mwingi sana, yani kila mmoja utafikiri ameingia kituo cha polisi pindi ambapo anakuwa yuko ndani ya nyumba ama ndani ya mjengo, basi Arkibishi Maridadi hii inatengeneza mazingira ya mtu kuboeka ama kuyachukia hayo mahusiano. Yani unakuta unaona ya kwamba umeingia sehemu ambayo unabanwa sana, ama sehemu ambayo basi haikufai, ama sehemu ambayo unaweza ukaona hauenjoy maisha. Na pindi ambapo unaona pengine maisha mengine ya watu wengine wanaishi wakitaniana, wakienjoy, wakifurahi, hata kama wanaonyesha kwa nje tu, lakini kwa ndani kuna moto unawaka, basi hichi ni kitu na ambacho mara nyingi huwa kinatengeneza akili fulani hivi ya kusema ya kwamba pengine ili uhusiano langu haliko sawa ama haliko vizuri, ninaweza nikaachana nalo. Lakini unakuta ni makosa. Inatakiwa ndani ya mahusiano kuwe na utani mkubwa na usiriazi kiasi. Sana sana usiriazi uwepo kwenye mambo ambayo yanakuwa ni ya muhimu, lakini pia yale mambo ambayo yanahitaji utekelezaji wa mipango ambayo inakuwepo ya kimaisha. Lakini kwenye mambo mengine basi utani unatakiwa zaidi ili kila mtu aweze kumisi pindi ambapo mwenzie anakuwa yuko mbali, ama ili kila mtu aweze kumkumbuka mwenzie kupitia utani tu ama furaha ambayo anaweza akawa nayo pindi ambapo anakuwa na huyo mtu. Lakini pia jambo lingine Arkibishi Maridadi ambalo inatakiwa mweze kuzingatia, basi inatakiwa mweze kupunguza swala zima la kufuatiliana. Unajua mahusiano mengi yamekuwa yakiwa na vurugu zaidi, yamekuwa yakiwa na magomvi zaidi, yamekuwa si mazuri zaidi, na hii ni kwa sababu Arkibishi Maridadi kila mtu unakuta anatamani kuweza kumfuatilia mwenzake, na mwisho wa siku basi wivu unaibuka, na wivu kama utakuzidia ama tunasema wivu kama utakujaa zaidi na ukakukaa kwa moyo, basi unaweza ukafanya matukio na ambayo Arkibishi Maridadi yakaweza kumkosti mwingine, ama tunasema yakasababisha hatari kwa maisha ya mwingine. Na hii tunaweza tukaona kuna wengine wanafanya matukio ambayo yanakuwa ni ya uvunjifu wa amani ndani ya ndoa Lakini pia kuna wengine huwa wanasababisha vita ambayo basi vita hiyo inakuwa isiyoisha, yani ndoa inakuwa ya moto, utafikiri umeingia jehanamu kwa saitani. Na wakati hata kwa saitani muda mwingine unakuta kuna nafuu, unakuta hata saitani mwenyewe anashangaa ya kwamba hii ndoa imekaa vipi, maana hata mimi mwenyewe nikienda kukaa pale basi Arkibishi Maridadi siwezi nikapolea mzima. Kwa hiyo inatakiwa basi muweze kuwa ni watu ambao hamfuatiliani sana. Mapungufu yapo kwa kila mwanadamu, lakini pia inatakiwa uweze kufahamu ya kwamba ndani ya mahusiano basi pindi ambapo unakuwa unamfuatilia mwenzako unaweza ukaona kitu kwa bahati mbaya ukakiweka dhahania, na dhahania hiyo ikazalisha kitu ambacho kinaitwa wivu, na wivu ni kama cheche ambazo basi zikiripuka kwa moyo basi inaweza ikasababisha moyo kuwaka na akili kujawa na mawazo mengi zaidi na hasira kukupanda, na mwisho siku ukaenda ukamchapa mwenzio kitu ambacho kinaitwa makofi ama mangumi, na mwisho siku ukakuta umemzuru mtoto wa watu na akaanza kulia ama akaanza kutokwa na damu kwa uso. Kwa hiyo natakiwa muweze kuwa makini zaidi katika swala zima la mahusiano. Jamani, haya mahusiano inatakiwa kila mtu aweze kuenjoy, sio ameingia kwa maisha ya mtu basi aingie kwa kituo cha polisi. Sasa Arkibishi Maridadi, basi kila mtu inatakiwa aweze kutambua nafasi yake. Hichi ni kitu na ambacho ni kikubwa zaidi, lakini pia ni jambo ambalo ni zuri zaidi. Pindi ambapo utakuwa kwenye mahusiano na mtu, ni vizuri uweze kutambua ya kwamba uko kwenye maisha ya mwingine, lakini pia inatakiwa uweze kutambua nafasi yako ni ipi ambayo imeweza kukupeleka pale. Kama wewe ni mwanamke basi timiza majukumu ambayo mwanamke inatakiwa aweze kutimiza, lakini pia kama wewe ni mwanaume basi play kwa pati yako. Kama mwanaume, kama baba, hakikisha basi mambo yanakaa vizuri murwa Arkibishi Maridadi. Lakini pia kwa we mama, hakikisha basi familia inakwenda vizuri na mambo yanakaa vizuri, yanaseto ndani ya nyumba, ili mumeo akitoka kwenye majukumu ama kazini akute vitu basi vimeweza kupolea vizuri zaidi. Yani kila mtu akija basi aone amekuja kwa sehemu ambayo inafaa na inastahili zaidi, sio amekuja sehemu ambayo anakutana na makelele ama anakutana na visa ambavyo vinakuwa ni endelevu na havikwishi. Sasa Arkibishi Maridadi, lakini pia inatakiwa kila mtu aone familia ni sehemu ya jukumu lake. Yani inamaanisha ya kwamba kama kuna majukumu ama kuna kazi fulani zisielemee upande mmoja. Yani kila mtu aweze kujituma kwa nafasi yake, ajitume na afanye kazi kwa bidii ili kuhakikisha pia familia hiyo inakuwa bora. Unajua wakati mwingine tunatamani maisha ya wazungu sana ama maisha ya watu ambao wanaishi mambele, na hii ni kwa sababu pengine tumekuwa tukidhania kwamba wao wana bahati zaidi kwenye mahusiano, kwa sababu unakuta wanaenjoy maisha, lakini pia kwa chini na hiyo familia zinaishi vizuri, zinaendelea vizuri katika utaratibu ambao uko safi. Na hii ni kwa sababu basi inatakiwa uweze kufahamu, unakuta baba na mama kila mmoja anaona familia ni sehemu ya jukumu lake. Sasa Arkibishi Maridadi, yani unakuta kila mtu akienda kazini kwake anafanya, anapambania familia na sio anafanya kujipambania yeye mwenyewe. Njoo hapa Bongo ama ile landi ambayo unaweza ukasema ni landi ya Kiafrika, utakutana na maajabu mengi zaidi. Utakuta mtu basi anafanya kumbe anafanya ni kwa ajili yake peke yake, yani hawazii familia bali anafanya kunufaisha moyo wake. Wanasema anamwagilia moyo wake. Sasa ni kitu na ambacho Arkibishi Maridadi huwa kinatengeneza hali fulani ambayo mahusiano yanakuwa hayapendezi, hayanogi, yanaboa, na ni kwa sababu kila mtu anakuwa yuko kwa manufaa yake, bali inatakiwa kila mmoja aone umuhimu wa mwenzie na afanye kwa nafasi yake. Hichi ni kitu na ambacho basi kitakuwa kizuri na mahusiano hayo yatakuwa yamepolea kwa amani tena zaidi. Lakini pia inatakiwa muweze kufurahi kwa pamoja, yani inamaanisha ya kwamba kama kuna matukio yale ya furaha, basi Arkibishi Maridadi kila mtu aweze kufurahi na enjoy maisha ya mwenzie. Na pindi ambapo basi kunakuwa na matukio fulani ya kuweza kufurahisha, inatakiwa basi kila mmoja ashiriki, hasa nyie wapenzi ambao mnakuwa ni wawili mmekutana. Hii itajenga mazingira mazuri na connection nzuri ambayo imeporea vizuri zaidi, kuweza kuhakikisha kwamba kila mtu anaenjoy kwenye hayo maisha, lakini pia anafurahia zaidi uwepo wa mwenzie kwenye maisha yake, lakini pia anaona umuhimu na anaenjoy nafasi ya mwenzie kwa maisha. Kwa hiyo inatakiwa kama kuna vitu vya kuenjoy basi vya kufurahi, muweze kwenda pamoja, sio mmoja basi. Nikiingia kwa nyumba yenu unakuta ninaambiwa mmoja yuko Serengeti, mwingine yuko anaugulia maumivu hospitali. Sasa yani hapa mwingine anakuwa anatalii, alafu mwingine anakuwa yuko kwa hospitali anaugulia pengine ni ugonjwa ama maradhi. Yani inatakiwa basi kwenye shida na raha mweze kuwa pamoja. Hichi ni kitu Na ambacho basi kitaweza kutengeneza connection strong na mahusiano ambayo yanakuwa arkibish maridadi, ni ya kumisiana zaidi pindi ambapo kila mmoja anakuwa yuko peke yake, basi anakuwa anakumbuka na anatambua thamani ya mwenzie. Sasa arkibish maridadi apozi tena pozi kibisha, nikutakia kila laheri kwenye mahusiano yako, lakini pia nikwambie inatakiwa uwe makini zaidi kwenye haya mahusiano. Unajua, usiingie kwa mahusiano utazani umeingia kwa bahati mbaya. Inatakiwa unaingia kwa mahusiano ukiwa unajua ni kitu gani ambacho unafanya, lakini pia uwe unajua umeenda kwenye maisha ya mtu mwingine. Basi mimi nisiwe na maneno mengi, nikutakie kila laheri, tuweze kukutana tena kwa introduction, lakini pia na pindi lako zuri kabisa la N&M ya ndoa na mahusiano kwa ajili ya kuweza kufurahia, lakini pia kuenjoy na kujifunza mengi kuhusiana na mahusiano. Sasa asante, bye bye.